Hii ya kwanza ya Jambo Tanzania. Naangazia Habari Leo hapa katika ukurasa wake wa mbele linasomeka hivi: bajeti ya Magufuli hadharani leo, macho na masikio yote yako Dodoma, yategemewa kubana matumizi. Nikiliangazia gazeti hili la Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, kama unavyolitazama hapo, kuna habari picha, wanaonekana wanafunzi wa shule ya msingi Mkamba katika bonde la Ziwa Rukwa huko Sumbawanga mkoani Rukwa wakiwa wanakatishwa vipindi vya masomo ili wavune ufuta kama unavyoona hapo katika shamba walilodai ni la mmoja wa walimu wao kama walivyokutwa hivi karibuni. Hiyo ndio habari picha hapo. Lakini pia kuna habari isemayo maandamano, mikutano ya kisiasa marufuku. Hii inapatikana katika ukurasa wa pili. Habari nyingine, tunarudisha viwanda vilivyotelekezwa. Hiyo ni kauli ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele linasomeka hivi: bajeti ya kutumbuliwa, vyanzo vipya vya kodi vyaweka watu roho juu, Waziri Mpango kuisoma leo bajeti ya kwanza ya serikali awamu ya tano. Vile vile kuna habari inayosema mabomu ya rindima mkutano wa Lowassa. Lakini vile vile vyanzo vipya vya kodi vyaweka watu roho juu, wanaonyesha hapo katika picha, utaona majengo, simu, magari, madini, mashine za EFD, msamaha. Haya. Gazeti Mtanzania lenyewe habari kubwa hapa ni mabomu tu. Polisi wawasambaratisha Chadema, wapiga stopu mikutano ya vyama vya siasa. Mtanzania ukurasa wake wa mbele linaandika habari nyingine, maaskofu Katoliki wamtaka Magufuli kutumia busara. Gazeti Jambo Leo linachomoza na habari bajeti 2016 2017 wananchi wa mtega JPM. Lakini pia kuna habari isemayo wadaiwa CIS wanahujumu uchumi wakala. Haya, serikali kuzindua mpango kuboresha maisha ya Watanzania. Gazeti Uhuru linaandika kimenuka, polisi wapiga marufuku mikutano maandamano ya Ukawa, wadai yana viashiria vya uvunjifu wa amani na kutotii sheria. Pia kuna habari isemayo China yaitangazia neema Tanzania. Lakini hapo unaona tena habari picha, Rais Dr. John Magufuli akipokea mfano wa hundi ya shilingi bilioni 12 kutoka kwa mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, jaji mstaafu Damian Lubuva. Fedha hizi ni zile ambazo zilisalia wakati wa uchaguzi mkuu. Lakini pia kuna habari isemayo NEC yairejeshea serikali shilingi bilioni 12. Gazeti Majira, polisi ya Mkaba ya ikaba koo Chadema yazuia mikutano yote ya vyama vya siasa. Mkutano wa Kahama wasambaratishwa, Zitto aitwa polisi leo, wengi walaani. Lakini pia kuna habari picha, polisi wakiwa wanatemka kwenye magari baada ya kupokea amri ya kuwatawanya wafuasi hao wa Chadema. Polisi majambazi wapambana tena. Gazeti niangazie sasa magazeti ya michezo na burudani na kurasa za michezo na burudani. Dimba linaandika wanaume Yanga warejea mzigoni. Gazeti Lete Raha lenyewe habari kubwa hapa, Yanga vitani na vita kisa Birori. Pia kuna habari isemayo Hans Poppe amlainisha Majavi akubali kubaki. Champion kama unavyolitazama hapo linaandika saa 2 kesi mazoezini Yanga. Niangazie magazeti mengine. Majira linaandika TFF ya ufyata kwa Yanga. Uhuru lenyewe linaandika Majavi kubakia Simba. Habari hiyo nyingine ni kama ilivyo katika magazeti mengine. Jambo Leo linaandika Dante Kakolonya kufanya kweli Yanga. Mtanzania striker ngoma hauzwi Yanga. Vile vile kuna habari katika gazeti Habari Leo inaandika TFF yanyoa kwa Yanga, kesi ya Kazimoto, mwandishi ya nguruma Simba. Nimalizie na gazeti Nipashe ambalo linaandika wadau wa soka wachekelea wavuta bangi kubanwa. Naam, hadi hapo tuna